Hapa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa mkoa huo Matar Zahor Masudi ameongoza wananchi na watendaji wa serikali katika kufanya usafi kwenye eneo la barabara kuu ya mjini Chake Chake kuelekea uwanja wa ndege, na baadaye akapata nafasi ya kutoa salamu zake za kwanza kwa maadhimisho hayo.
Kama nilivyosema, leo tarehe 31 tumeanza ratiba kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya hapa Zanzibar. Kwa hiyo shughuli kama hii ipo katika mikoa mingine minne iliyobakia na katika wilaya zake. Kwa hivyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wamefanya hili zoezi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib akawaongoza wananchi wa mkoa wake.
Anaitaka tuifanye sisi wasaidizi wake. Ni vyema wananchi tukatoka na mwaka 2021 kuingia mwaka 2022 kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuendelea na kuendelea ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu.
Mapema mkuu wa wilaya Chake Chake Rashid Abdallah na mkuu wa wilaya Wete Hamad Omar Bakar wamewataka wananchi kujenga tabia kufanya usafi katika maeneo yanayowazunguka ili kuwezi mazingira salama ya kuishi.
Kama ambavyo tunafahamu, tuko katika shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, na katika sherehe hii kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika, lakini siku hii ya leo tunatangulia na usafi ili kuelekea sasa katika uzinduzi, ufunguzi na ukaguzi wa miradi mbalimbali ambayo itakuwa ni chachu ya
Labda imekuja kwamba tunafanya usafi tu kwa ajili ya kuweka mazingira yetu salama. Lakini ni sehemu ya kusherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Baadhi ya wananchi kisiwani Pemba wamesema miaka 58 ya mapinduzi inazidi kusonga mbele huku maendeleo ya kijamii yakizidi kukua.
Vizuri. Ukweli sasa hivi Zanzibar vituo vya afya, hospitali kubwa kubwa sasa hivi zimeimarika sana. Leo kwenda hospitali ya mkoani sio kama ile ilikuwa miaka pengine 20 iliyopita au miaka 20 30 iliyopita. Unakwenda pale unaona kitu cha nguvu. Lakini ukienda hata katika sekta za administrations, unaona sasa ofisi sasa hivi hapa ya kutosha. Barabara zimejengwa za kutosha. Kwa hivyo kimsingi hatuyamalizi tukizungumza na matunda hasa mapinduzi kwa hapo kwa muda huu hatuwezi kuyamaliza.
Na unadhani sasa nini kifanyike ili kuona tunafikia angalau pengine 80% ya dhamira ya mapinduzi?
Unajua, mimi kama mtendaji na ni mtu professional actually, kitu kikubwa kwa kweli tunatakiwa sisi tuwe committed. Commitment ndio shida tulio nayo, kwamba hatujakuwa tayari hasa kuweza katika kushiriki hasa katika kazi au katika shughuli za serikali, katika shughuli za uzalishaji, ili kuhakikisha kwamba ile dhamira ya mapinduzi tunafikia kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hivyo serikali, hasa serikali ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi sasa hivi amesha initiate pesa nyingi sana kwa ajili ya developments. Sisi ni mashahidi sote. Juzi tukatangaza pale bilioni 460, kitu kama hicho, kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini haya ili
Shamra shamra za maadhimisho haya ya miaka 58 ya mapinduzi yanatarajia kuendelea tena hapo kesho, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakuwa pamoja na vijana katika matembezi yatakayoanzia Kisonge hadi katika uwanja wa Amani. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.